Akiwa anamwambia kwamba kwa sasa tutakuwa tunacheza high line, kwa utakuwa unasogea zaidi mbele, mzigo wa kuzuia utapungua, tofauti na ilivyokuwa chini ya Xavi. Alikuwa haenjoy chini ya Xavi.
Lakini sasa hivi
Lamine Yamal sasa anao eneo zuri, amemweka mtu chini. Lamine Yamal, Dani Olmo ameweka mpira juu juu, gonga mpira umezama katika wavu, bao la kwanza. Gerard Martin, jaribio lake la pili mbele ya lango na limekuwa bao. Hili linakuwa ni bao lake la kwanza msimu huu akiwa anafunga Gerard Martin, miongoni mwa vijana ambao wameaminiwa na Hansi Flick. Anaonyesha ubora wa namna yake hii leo akiwa anaweka tofauti mpaka hivi sasa. Gerard Martin, nyota wa zamani wa Barca Atleti, kwa sasa akiwa anaitumikia FC Barcelona, alikutana na mpira mzuri sana ule ambao uliwekwa vyema sana na Dani Olmo. Dani Olmo akiwa anaweka assist yake ya kwanza msimu huu. Gerard Martin alikwenda kumalizia vyema sana. Tazama, alianza kwa uzuri kabisa Lamine Yamal akamkamua mtu, hata maji ya kuomba libaki yuko chini. Dani Olmo akimuona Gerard Martin upande wa pili. Wow, imemaliziwa vyema sana ile bao la kwanza FC Barcelona wakilipata.
Ni move nzuri ambayo ilianzia kwa Lamine Yamal ikaenda kwa Dani Olmo, lakini Gerard Martin akaweka mpira wavuni na kuitanguliza Barcelona kwa bao 1-0 dakika ya 26 mpaka hivi sasa Barcelona anaongoza. Tulikuwa tunazungumza mwanzoni namna ambavyo Barcelona walikosa utulivu kwenye nafasi kadha ambazo walitengeneza mwanzoni, lakini hii Gerard Martin ameitumia vizuri kabisa na kuitanguliza Barcelona mbele.
Lakini kutokea hapo msimu uliopita ndio msimu ambao amecheza mechi nyingi zaidi. Kucheza mpira ule ulikuwa ni pazuri. Dani Olmo gonga mpira umezama katika wavu, mpira ule. Mpira ambao Dani Olmo alikwenda kugonga ulimbabatiza mtu. Real Sociedad ni kama hawaamini yale ambayo yanatokea na yale ambayo yanaendelea. Mpira wa kumbabatiza mtu umekwenda kuzama katika wavu. Bao la pili, Marc Casado yule cheza mpira akiwa anaonyesha ndo staili yake ya kushangilia, kwamba ya kushangilia hiyo, akiwa anaonyesha ni kidogo mno. Haamini kinachotokea. Imanol amebaki anadua tu. FC Barcelona wakiwa wamepata bao la pili. Tazama, ilikuwa ni konya. Rafinha akiucheza mpira akakataa Alex, lakini Marc Casado akibabatizwa mpira na Dani Olmo, mpira ambao umekwenda kuzama katika wavu, na kwa Marc Casado huu unakuwa ama hili linakuwa ni bao lake la kwanza msimu huu.
Moja ya viungo vijana ambaye amepata nafasi ya kucheza chini ya Hansi Flick, kijana mdogo pia ambaye amekuwa kwenye academy ya La Masia pia vile vile, kwa na wakati mzuri kwenye eneo la kiungo mkabaji, na huyu pia ndio ambaye anasababisha pia Frenkie de Jong mara nyingi amekuwa akianzia bench.